Ya kutengeneza hesabu za gharama za kifedha ni mwendelezo wa mada za programu za Jifunze Hesabu za Biashara. Kuna wajasiriamali wengi ambao wamekuwa wanaanzisha biashara lakini hawana utaratibu wa kuweka hesabu za biashara zao. Kutokuweka hesabu za biashara yako husababisha kutofahamu kama biashara yako inapata faida au hasara. Vile vile huwezi kufahamu kama biashara yako inapanuka au inazorota. Kutoweka hesabu pia kunafanya usielewe mwelekeo wa kifedha wa biashara yako. Katika video hii tunaeleza jinsi ya kutengeneza taarifa ya gharama za kifedha za biashara. Tunakuomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila siku. Kwenye video zetu zilizotangulia tumeeleza kuwa taarifa ya mapato na matumizi ya biashara imegawanyika katika sehemu tano kama ifuatavyo. Sehemu ya kwanza ni mauzo ya bidhaa na huduma. Sehemu ya pili ni gharama za mauzo. Sehemu ya tatu ni gharama za uendeshaji biashara. Sehemu ya nne ni gharama za kifedha, na sehemu ya tano ni makisio ya gharama za uchakavu wa vifaa na magari. Tumekwisha eleza sababu za mauzo, gharama za mauzo na gharama za uendeshaji. Sasa ni wakati wa kujaribu kuangalia gharama za kifedha. Gharama za kifedha. Gharama za kifedha za biashara huhusisha mambo yafuatayo. Namba 1, riba za mkopo. Namba 2, gharama za miamala ya kifedha ya benki. Namba 3, gharama za miamala ya kifedha ya simu. Na namba 4, riba kwa ajili ya bank overdraft. Sasa hebu tuangalie riba za mikopo. Iwapo umechukua mkopo kutoka benki kwa ajili ya kuanzisha au kupanua biashara, basi riba ya mkopo ni gharama ya kifedha. Mkopo unaochukuliwa ni lazima utumike katika shughuli za kibiashara na sio vinginevyo. Gharama za miamala ya kifedha ya benki. Iwapo umefungua akaunti benki kwa ajili ya kuweka fedha na kupata huduma mbalimbali kutoka benki, basi gharama za miamala mbalimbali hujumuishwa kama gharama za kifedha za biashara. Gharama za miamala ya kifedha ya simu. Iwapo umeweka pesa kwenye akaunti za simu kama vile M-Pesa au Tigo Pesa, basi gharama za miamala ya simu hujumuishwa kama gharama za kifedha za biashara. Riba za benki overdraft. Iwapo umechukua mkopo mdogo ambao hujulikana kama bank overdraft kwa ajili ya gharama za uendeshaji wa biashara, riba ya mkopo huo hujumuisha kwenye gharama za kifedha za biashara. Ili kuelewa zaidi jinsi ya kutengeneza taarifa ya gharama za kifedha, tumetengeneza mfano wa taarifa ya gharama za kifedha ya Bwana Mangi kwa mwezi wa Juni mwaka 2020 kama inavyoonekana kwenye video. Hebu tueleze kama umeweka utaratibu wa kutengeneza hesabu za biashara yako kama ilivyoelezwa kwenye hii video. Mada zetu zinaendelea kwenye programu yetu ya Jifunze Hesabu za Biashara. Naomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazoendelea kutolewa kwenye programu ya Jifunze Hesabu za Biashara. Asante na karibu tena.